Tunakubaliana ya kwamba maendeleo ya teknolojia yameleta athari hasi na chanya katika nyanja mbalimbali za maisha ya kila siku. Mimi ni Dr. Audry Mwashilemo, daktari bingwa wa macho, Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Na leo napenda kukufahamisha kuhusu athari za matumizi ya vifaa vya kielektroniki kama simu, tablet, runinga na kompyuta kwa watoto. Chini ya umri wa miaka 3 ni kipindi muhimu sana katika ukuaji wa ubongo wa mtoto. Hiki ni kipindi ambacho sehemu maalum kwa kazi ya utambuzi hujengeka. Katika kipindi hiki, ubongo wa mtoto utakuwa vema endapo mtoto huyu atashiriki katika kujifunza kwa vitendo. Na hii inawezekana endapo tu mtoto huyu atapata wasaa wa kucheza na wenzake na kushirikiana na watu wengine. Kwa matumizi ya vifaa vya kielektroniki, zipo athari nyingi ambazo zinaweza kuletwa na vifaa hivi kwa watoto hawa wadogo. Moja ya athari hizi ni mwanga wa bluu wa moja kwa moja kutoka katika vifaa vya kielektroniki kwenda kwenye macho ya watoto, ambapo huweza kuwasababishia ukavu wa macho, muwasho au wekundu wa macho. Lakini pia ipo athari inayoletwa na matumizi ya muda mrefu kuangalia karibu kwa muda mrefu, ambapo mtoto kwa baadaye anaweza kupata tatizo la kutokuona mbali. Kukaa kwa mtindo mmoja wakati wa matumizi ya vifaa hivi vya electronics kunaweza pia kumfanya mtoto akapata udhaifu katika ukuaji wake, maumivu ya shingo, maumivu ya mgongo na vitu vingine vinavyotokana na pozi la mtindo mmoja kwa muda mrefu. Lakini tukiachana na athari hizi ambazo zinakuja moja kwa moja, zipo pia athari za kijamii kwa watoto hawa. Kama vile watoto wenye umri ambao tulitarajia waweze kujitegemea kwa namna mbalimbali, wanakuwa wanashindwa kujitegemea, wanakuwa wapweke, wanakuwa wadhoofu wa fikra na kuchangamana na wengine, pengine hata kushindwa kufanya marafiki. Lakini pia vifaa hivi vya kielektroniki vimechukua nafasi ya michezo ya nje kwa watoto. Ubunifu na udadisi wa watoto umepungua. Watoto wamekuwa tegemezi katika mambo mbalimbali ambao pengine kwa umri wao wangeweza kujitegemea. Lakini pia wamekuwa wanapata ugumu katika kutengeneza marafiki na kushirikiana. Athari hizi za matumizi ya vifaa vya kielektroniki ziwakumbushe walezi na wazazi katika kuwasimamia watoto hawa kwenye matumizi ya hivi vifaa. Natoa wito kwa wazazi na walezi kuwaleta watoto kufanya uchunguzi wa afya ya macho katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Kliniki yetu ipo Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 mpaka saa 9 alasiri.